Naona wakati wazidi kusogea. It's show time na Mr. Pablo. Niko tayari kutumbuiza kwenye fashion show kubwa kabisa jiji hili. Najua kupitia fashion show hii nitatengeza pesa nyingi sana na nitazidi kukuza jina langu na brand yangu itazidi kuwa kubwa sana. Mimi ndo fashion designer mkubwa sana kwenye jiji hili. Naam, nategemea itakuwa ni fashion show nzuri sana na itakuwa ni funga mwaka kabisa hii. Manake mafanzi wangu wengi wamekuwa wakiniulizia, Mr. Pablo, unakuja lini? Nategemea hii itaenda kuwakonga mioyo yao. Yaani niko tayari kudeliver kitu kizuri kabisa kuwafanya mafanzi wangu waweze kufurahia hii fashion show ambayo nimeiandalia mimi Mr. Pablo. We are going to make a lot of money. Vipi tena mganga, mbona umenifuata mpaka maeneo haya? Kuna shida yoyote au kuna kitu ambacho nimekosea? Washangaa kuniona Pablo, we are running out of time, na unajua kabisa fika kwamba jukumu lako haujalikamilisha. Mganga, mbona kila masharti ambayo unanitajia yote nimejitahidi kuyatekeleza. Je, ni kitu gani ambacho nimekisahau tena? Kijana, naona unajisahau sana, unajisahau majukumu yako ya msingi. Unafahamu fika kwamba mizimu yetu inahitaji kafara na kafara ya damu inahitajika sana. Haukukamilisha kafara, na unajua ili utajiri wako uendelee kuongezeka inabidi uendelee kutoa kafara. Kwa hiyo nimekuja kukukumbusha kwamba inabidi uendelee kutoa kafara. Mizimu inahitaji kafara ya damu. Yaani nishasahau kama kuna swala la kafara. Asante sana mganga wangu kwa kunikumbusha hilo swala. Nitaifanyia kazi, usijali. Mizimu imekupatia siku 3 tu kukamilisha kafara hii, la sivyo utajikuta ukiingia kwenye matatizo makubwa sana kwenye chama chetu. Nitakia kila la heri kwenye show zako Pablo, ila kumbuka kutoa kafara. Kila la heri.
Pablo! Pablo!
Ladies and gentlemen, the moment we have been waiting for has arrived. Give it up to Mr. Pablo.
Thank you very much, all of you, for coming. I hope you will enjoy the show.
Samahani rafiki yangu. Hivi huyu Mr. Pablo ni tajiri sana eh? Inaonekana watu wengi wanampenda sana kwenye show yake. Haswa, yani kwani wewe ni mgeni hapa mjini? Yani hakuna mtu ambaye hamfahamu Pablo. Yani kila mtu anampenda Pablo jamani. Ni fashion designer mkubwa sana hapa mjini. Yani ukija kwenye show ya Mr. Pablo utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya fashion. Kwa hiyo ni mtu famous sana hapa mjini kwetu. Yani huwezi amini, ujue hii ndo mara ya kwanza nakuja kwenye show ya huyu jamaa. Nilikuwa namsikiaga tu Pablo Pablo, nilikuwa sijawahi kuja kwenye show yake. Nikasema ngoja na mimi leo nikaangalie huyu Pablo ana kitu gani. Yani kwa kweli kwa show kama hii mimi ndo mara ya kwanza kuja huku. Sina experience yoyote na namsikia ndo mara ya kwanza namsikia leo Pablo. Oh, kumbe wewe ni mgeni eh? Basi ndo maana haumfahamu vizuri Pablo. Kila mtu hapa anamfahamu vizuri Pablo. Kwani au umeshawahi kuhudhuria kwenye fashion show yote ya mambo ya mitindo na mavazi? Yani na ushamba wangu niliokuwa nao mimi na masuala ya fashion wapi na wapi. Yani mimi ni mshamba kiasi kwamba hata hayo mambo ya fashion siyajui. Ndo kwanza nimefika jiji ya Dar es Salaam jana tu. Mimi bado ni mgeni. Labda ngoja tuone, inawezekana itakuwa ni show nzuri na mimi nikavutiwa nayo.
Thank you, thank you very much. Yani nimefurahi sana kuweza kuona jopo la watu wamekuja kwenye show yangu. Kwa kweli I'm very impressed. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote nyinyi mlioweza kufika kwenye show yangu and I hope next time nitafanya makubwa zaidi.
Huhu, Pablo, Pablo, uko vizuri sana.
Okay, thank you jamani. Next time. Juma Man Pablo. That is one of the most amazing show that I've never seen in this entire city. No one here in Dar es Salaam has an amazing show like yours. You know, it was like I was learning crazy, looking at all the people just cheering at you, looking at you. It It was such an amazing show, man. I can't wait to see you again. This show has skyrocketed all the city of Dar es Salaam. Most of the people were shouting, "We want to see Pablo, we want to see Pablo." Now you have delivered what they really wanted. This was one of the most amazing show I've never heard in this town. Congratulations to you, Mr. Pablo. Thank you so much, Mr. Choku. I really appreciate your compliments. And I'm looking forward to deliver more and beautiful shows performance in this city. I hope you people enjoyed this show, aren't you? With what I've seen in your show, Mr. Pablo, I'm willing to double the money, the amount of money that I once promised to give you after the show. I'm going to double it twice. Wait and see. Oh, such a good amount of money. Thank you so much, Mr. Choku. I'm looking forward to work with you again. Oh, it will be a great honor to host your show once again. We are looking forward for it. Okay, let me head back to my home.
Hey, Mr. Pablo.
Poa, vipi kijana? Mbona uko huku backstage peke yako na ili giza? Au kuna mtu yuko namsubiria? Au ulikuwa na shida mimi?
Mie shabiki yako, nilikuwa kidogo na mazungumzo na wewe kama hautojali lakini.
Kijana, muda wangu sio rafiki lakini sawa, niko tayari kusikiliza, hamna shida.
Unajua Mr. Pablo, mie ni shabiki wako mkubwa sana, ni shabiki wako toka muda sana na kufuatilia, lakini kidogo nilikuwa na maswali yalikuwa yananiumiza sana moyo wangu, nilikuwa nahitaji unisaidie, na mimi kama kijana napambana huku na huku, lakini sijafanikiwa kutoboa kimaisha. Nahitaji na mimi kufanikiwa, niwe na pesa, niwe mtu maarufu kama ulivyo wewe Mr. Pablo.
Safi sana kijana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Usije ukaona mtu anamiliki pesa, anamiliki nyumba, anamiliki gari, anamiliki vitu vyenye thamani, ukazani kwamba ni rahisi sana kupata. Utajiri una siri kubwa sana mdogo wangu. Ukihitaji kuwa tajiri, inabidi ujitoe kikamilifu, inabidi uingie mazima kwenye haya mambo. Kama uko tayari na kama uko serious na kuwa tajiri, niambie, nitajua namna ya kukusaidia.
We, utajiri wa siri, utajiri wa siri ndo utajiri gani tena huo? Mbona ndo kwanza nasikia kutoka kwako?
Swali zuri sana. Kwani kijana, si umesema kwamba unahitaji kuwa na pesa nyingi, unahitaji kuwa tajiri, unahitaji kuwa na umaarufu kama nilivyokuwa mimi, si ndio?
Ndiyo haswa, yani nazihitaji pesa, nahitaji kuwa tajiri, nataka niwe mtu maarufu kama ulivyokuwa wewe. Naomba unielekeze ni kitu gani na ni utajiri gani huo wa siri, na mimi nahitaji kuwa tajiri.
Oh, kijana unaonyesha kama kweli una nia ya kujiunga na chama. Okay, fanya kitu kimoja. Kama ukiwa serious, naomba kesho tuonane maeneo ya beach. Tuonane maeneo ya fukwe za bahari. Huko tutaenda kuongea mambo mengi na utafahamu kila kitu. Wala hauna haja kuwa na wasiwasi. Sasa hivi imeshachelewa, nahitaji kuondoka.
Okay, basi sawa, nitajitahidi niweze kufika eneo hilo.